Ni Baraza la Waganga wa Jadi nchini BAWATA likitangaza marufuku hiyo kuunga mkono agizo la serikali la kuwataka waganga wa tiba asili kujisajili ili kuleta ufanisi katika taaluma yao. Kutokana na agizo hilo la serikali, katibu mkuu wa BAWATA anasema tiba ziendelee, lakini ramli ni marufuku.
Anapiga ramli, anaenda kupiga ramli na anayepiga ramli wote ni kosa na wanastahili kukamatwa kisheria. Na naomba popote pale hapa nchini na mikoa yote, waganga wakuu wa mikoa, wa wilaya na waratibu wote na wana vijiji wa kwa wilaya, kama kuna mganga anapiga ramli, tunaomba tupate taarifa, anastahili kukamatwa kwa mujibu wa sheria ya tiba asili na tiba mbadala namba 23 ya mwaka 2002.
Akasema tiba asili haina madhara, ni taaluma kama ilivyo kwa taaluma nyingine, hivyo waganga wa tiba asili wasihusishwe na ushirikina.
Kuna wavamizi wa taaluma, majambazi kabisa yaliyovamia tiba asili na kujivika ngozi ya tiba asili na kuja na tiba asili kwa dhamira ya kuiua tiba asili. Lakini naamini kabisa, hivi mganga gani wa tiba asili mwenye dawa ya kumwagia binadamu ngozi katoka ikachana na nyama wakaichuna peke yake? Hebu tufikirie hapo, nani anayo dawa? Mtanzania anayetengeneza hiyo dawa ni nani?
Kutokana na tamko la BAWATA kupiga marufuku ramli chonganishi na ramli elekezi, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu uamuzi huo.
Mimi naona naliunga mkono serikali, swala alilofanya zuri, itapungua maafa mbalimbali yatapungua.
Kiukweli haitakiwi, maanake hata vitabu vya Mungu navyo vimekataa ramli. Dawa ya kienyeji naweza kama wewe unaijua ukanipa nikanywa ikawa salama, lakini sio ukanipigie ramli. Ramli hapana, ramli ni kitu kibaya kiukweli.
Mambo ya ramli ndio yanasababisha majanga mengi sana, ikiwemo kuuawa vikongwe, ikiwemo wanandugu kutoelewana, kuishi kwa bifubifu pasipoelewana vizuri.
BAWATA ambalo limesajiliwa kisheria Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi limetangaza marufuku hiyo likiwa katika mchakato wa kupata uongozi mpya wa kitaifa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti mwaka huu. Steve Moyo, Dar es Salaam.